Alafu kama nasaha natoa kwa shabab, hususan ambao wameingia mapema katika ndoa au wanakuta kwamba kuna changamoto hazitibiki katika ndoa, nataka nikupe siri moja. Mmoja katika washairi aliwahi kusema, fa in tasaluni anin nisai fa innani aribun an adwai nisai tabibu idha shaba sha'ru al-abdi au qalla maluhu falaysa lahu fi wuddihinna nasibu. Alikuwa anasema hivyo, lakini mimi siwezi nikasema hayo. Mimi nataka nikuambie kitu fulani, iwe siri ya namna ya kutatua baadhi ya matatizo, kwa sababu kuna wengine wanakuja, shekhe, huyu mke mimi amenishinda, mimi sijui nimfanyie nini, kwa sababu wanawake wenzake wanamuhusudu huyu kwa jinsi mimi ninavyomtreat mke wangu. Huyu matumizi yake kwangu simpi kwa maelfu wala malaki, nampa kwa milioni. Wanasema hivyo baadhi. Naanza na mamilioni, huyu nimemjengea nyumba, huyu nimemnunulia gari, huyu nimemfungulia biashara. Wapo wanawake wanaridhika na kimoja tu katika hayo aliyoyataja, lakini huyu hajaridhika na yote hayo. Anataka nini huyu? Hebu muulizeni nyinyi. Kesi kama hizo sisi huwa tunazipata nyingi. Muulize wewe shekhe, huyu anataka nini huyu? Kila mwaka mwisho wa mwaka mimi nampeleka sijui Dubai, sijui Thailand akapumzike, sijui anataka nini, bado sijapata utulivu. Hutoupata utulivu kwa sababu hujajua miftaha iko wapi, iko code pale. Ukishakuwa unazijua, ukibonyeza digital fulani atatulia yule. Na mara nyingine lazima utafute wewe, kwa sababu wale unaokwenda kuwaeleza watakupa tu experience za juu juu, watakuelekeza, lakini hawawezi kujua anataka nini. Wako very contradiction wanawake. Sasa tafuta wewe, mara nyingine huenda ni kitu kidogo tu anachokihitaji. Mara nyingine mwanamke anataka dakika 15 tu za kuweza kukaa wewe na yeye, mkawa mnaongea, mnazungumza kwa mapenzi, maneno. Hiyo mipesa yote unatoa we, wala haioni chochote. Hiyo migari mikubwa mikubwa, saa nyingine kapanda gari kama gari limempanda yeye, wala haoni chochote. Wewe mwenyewe ndio unaona umefanya jambo kubwa. Wewe hujawahi kukaa hata siku moja dakika 15 mpaka nusu saa ukaongea mpaka ukamwona ameshiba mazungumzo ya raha mazuri, hujautumia ulimi wako vizuri, hujamtoa tu angalau ukienda naye kule baharini ukamlisha mishkaki. Ukiingia ndani ya nyumba wewe hufanyi chochote cha kumfanya mwanamke akawa happy, hata ile smile ya business hutoe. Maana kuna smile nyingine za wahudumu wa ndege, smile ya business. Unaingia kwenye ndege anakuchekea hivi, utafikiri kama anakujua, hakujui, yuko kwenye kazi. Pia ile haipatikani. Ukiingia umenuna, ukitoka umenuna. Siri iko pahala gani? Tafuta. Huenda ikawa anahitaji dakika 10 tu, wala sio nyingi. Kwa wiki anahitaji siku moja tu, utoke naye huku uzunguke naye. Unajua mke wangu, leo mimi nimetoka kwa ajili ya kukuzungusha wewe tu. Najua unajua kudrive, lakini leo nataka nikutreat kama malika. Basi vijineno neno vile vidogo vidogo vinatatua ile migogoro ambayo ilikuwa unaambia bwana, utaniacha kama huniachi talaka nitaiandika mimi, nitaipeleka ikasainiwe tu kwa wazazi wako. Inatatuliwa hiyo. Mimi kulikuwa kukiingia watu wanazungumza maneno mazito kuhusu wake zao. Kuna mmoja aliwahi kuniambia, Sheikh, wewe hujui tu, ingelikuwa mke anaazimu angekuazima huyo mke wangu, ukakae naye wiki tu ukaona shida ambazo. Sasa mtu akifika hapo maana yake ni amechoka. Anasema mke haazimwi tu, ingekuwa anaazimwa ingekuwa azima wangu. Yaani lile joto na moto naopata mimi ukauone. Umepikiwa chakula leo miaka 25, hujawahi kusema hata siku moja kwamba mke wangu we mtaalamu kweli, sijui umejifundisha wapi kupika. We unakula tu na wengine wanakula kweli kweli, hata shukrani unasema shukrani za nini? Nimetoa mahari mimi kuwa ya kazi gani? Husemi hata siku moja kwamba mashaallah. Kama kuna mtu ana matatizo na mkewe, hebu ajaribu hivi vitu vidogo vidogo, tena uanze kutoka leo. Ukitoka hapa kwenye muhadhara, ukitoka tu piga simu.
Mwambie mpenzi wangu, mke wangu, roho yangu, maisha yangu, whatever, nakuja, lakini leo na surprise, nunua zawadi barabarani, mpelekee. Tena ukigonga mlango kwa madaha, uso ukunjue, alafu mbusu kabla hujaingia ndani. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bibi Aisha anasema kana yuqabbiluni, akinibusu. Kana yabdau bisiwak qabla an yadkhula baita, tena alikuwa akipiga mswaki kabla hajaingia. Ile mswaki maanake kukifanya kinywa kizuri. Pia haya ni mambo mengine yanaweza yakufanya nyumba ukaiona jahannam. Mdomo hutaki itina biha. Unajua kwa nini zile madawa chungu nzima yamewekwa ya meno? Kwa sababu ya kinywa. Pengine hilo peke yake ndio jambo ambalo linaleta rabsha. Anza leo, mpelekee, utaona. Na ukipikiwa chakula leo, kuanzia leo, kama hujala, ukila leo mwambie mashaallah, mashaallah, chakula cha leo cha mtaalamu. Lakini uhakikishe kapika yeye, asijekaa kaleta jirani. Maana pia kama kaleta jirani, ugomvi mwingine mpya huo unaanzisha. Mwana haramu wewe, miaka 20 nimepika chakula hapa, hujasema hata siku moja kizuri. Leo kimeletwa kutoka jirani, ndo unakisifu mwanamke wako. Vitu hivi vipo sana. Hakuna jema mume atalifanya alafu mke asilikosoe, hata kama zuri. Kwa ajili hiyo, ukishajua vitu vidogo vidogo hivi unavitatua matatizo yako. Kwa hiyo angalia ndugu yangu, huenda ikawa kweli gari umenunua, nyumba umejenga, lakini humpi time ya kuongea naye, huna wakati wa kutoka naye, huna wakati hata wa kumbusu mkeo, japo mkono, japo kichwa, japo bapa la uso. Fanya hivyo kwa ajili ya kutatua baadhi ya matatizo. Ikhwatal iman, Mwenyezi Mungu inshallah azitengeze ndoa za vijana, ndoa zetu, ndoa za wazee. Na wazee mashallah, kama Sheikh Khalfan Al-Adawi alinipa mkasa mmoja alivyoenda Zanzibar, amekwenda anawaambia jamani, nakuja huko, niko kwenye honeymoon. Sasa wale wakadhani kwamba ndo kaoa juzi, kumbe ana miaka 30 katika ndoa, lakini kila wakati akiwa na mkewe anaiita honeymoon. Sheikh Khalfan, tafadhal, barakallahu fik.
Takbir.